Wachezaji, si benchi la ufundi, viongozi, kila kitu wanatakiwa waajibike wakikosa kuingia group stage. Wanatakiwa waajibike kwa sababu wanataka unajua huwezi kusema mimi ni mbora kuliko fulani ikiwa huwezi kufikia rekodi zake. Ili uwe bora lazima ufikie rekodi zake. Kwa hiyo moja ya rekodi ambayo Simba sasa hivi anayo na anailingia, hata ukienda kwenye vijiji vya kahawa hivi, Yanga sema nasema wewe fika robo finali. Ingia makundi. Shamba mzuri. Sasa inabidi na wewe uoneshe kwamba naweza. Kuweza bi maana kwamba ufike alipofika yeye au upite zaidi. Kuonesha kama mimi ni mbora kuliko wewe. Lakini huwezi kuwa mbora ikiwa kuna visehemu ambavyo mwenzio kamefika wewe bado hujavi. Ndio maana ukiangalia mechi hii Yanga, kwanza mashabiki, viongozi, wachezaji wote mentality yao imekaa kwamba nataka kuvuka group stage kwanza. Wajua group stage kwanza. Alafu mengine ni inaitwa mchezo wa bahati nasibu.
Mkaribishe CEO mpya wa Yanga katika soka letu la nyumbani.
Narudia tena, katika kitu ambacho alisema, nakumbuka alikinukuu Senzo, alisema mpira wa Kitanzania yani haufanyi kazi kwa asilimia 100. Yani unakuta wewe si CEO lakini bado kuna watu wanataka wakushikie. Ndio hiyo inakwambia akili yako. Kwa hiyo kama wameamua kweli kufanya mabadiliko na ndio maana wakaamua kwenda nje, basi waache kila kitu kiwe katika nafasi yake. Anasema likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake. Kwa hiyo unatakiwa uache kila kitu kiwe. Na kuna msemo mmoja anasema kwamba anasema anzila nansi mananzila, waeke watu kwa nafasi zao. Kwa kila mtu aheshimu nafasi ya mtu. Kwa mimi ni rais, huyu ni CEO, huyu ni afisa habari. Kwa kila mtu aheshimu taaluma ya mtu. Ukiheshimu taaluma ya mtu, ukiacha mambo yawe sawa, basi yale malengo na maendeleo mnayohitaji yatakuwa. Kwa mimi cha kumkaribisha ni hicho tu, na kuambia viongozi kwamba karibie sana, ila afahamu mpira wa huku kwamba ufanye kazi kwa asilimia 100. Lazima kuna asilimia watu wanataka wabaki nazo, yaani wakushike akili. Lakini viongozi waache hiyo akili, waache watu wafanye kwanza kwa akili zao, waangalie nini wanafanya. Ni bora mtu ashindwe mumtoe kuliko kutaka kumshikia ikiwa akusema kwamba ameshindwa. Ndio leo iko Mangala Senzo anaamini hakushindwa katika mpira wa Kitanzania. Yeye anaamini kuna watu wanataka kumfanya yeye ashindwe, kwa sababu walisema amefanya kazi pasipo kutimiza asilimia 100, kutokana na kila mtu katika mia yako hiyo kuna mtu atakachukua 50 nzima. Yaani wewe una 50 naye ana 50. Haiwezekani. Haipo namna hiyo.
Sawa, turejee kwa Simba Sports. Jana wamempiga mtu chuma tatu, wanasema ni maandalizi kuelekea katika mchezo wao pia wa kimataifa dhidi ya Agosti ambao utachezwa kule nchini Angola. Umetizama Simba, ni kweli unaiona Simba inaenda kuweka ile rekodi yake ama kuendeleza rekodi yake ambayo imefanya miaka 4 mfululizo?
Mara nyingi katika timu katika mchezo ya mtoano ni rahisi mno sana kupata matokeo hata ikiwa ya kawaida kuliko ligi. Unajua ligi ni marathon. Mimi sote nashakwambia watu kuna season plan, yani kuna season plan, yani plan ya msimu mzima, afu kuna game plan. Game plan inahitaji kuwa na watu bora sana. Game plan ni kitu ambacho ni hamasa kutoka kwa viongozi na nguvu ya benchi la ufundi kuja kwa wachezaji. Kwa wakijitambua wachezaji nini wanataka, basi hata ujiandae na nani ni rahisi mno kupata matokeo. Lakini season plan ina maana unaangalia timu, unaangalia hii timu hii katika msimu mzima nini watafanya. Unasema hii msimu mzima haiwezi kufika mbali. Ila kwa game plan ni rahisi. Tunaona hata Ulaya, tunaona vilabu vipo Ulaya. Mfano nikupe mfano mmoja hivi. Lishawahi kufika finali Liverpool ya Jurgen Klopp, ambao tuna Milner tu, tuna Switzerland star wetu kavunjika bega, tuna Madrid tupigwa kamba tatu. Shamba mzuri eh? Lakini tulifika mpaka finali. Sababu gani? Tulikuwa tuna game plan, sio season plan. Katika season plan tulikuwa top 4, tena tuliingia kwa mbinde na dhidi ya nani sio tulifunga sio nani kwa mbinde top 4. Tulifunga, nakumbuka kwa mbinde tuliingia top 4. Lakini katika Champions League tulifanya better kwa sababu ilikuwa ni game plan. Ni game ambazo ni mbili. Unajua nampiga kwangu kadhaa na kwake napaki basi shughuli maisha. Kwa hiyo Simba anaweza kwa sababu wao anaweza kwa sababu kashathibiti katika hiyo nini miaka mitano. Miwili robo finali, miwili ametolewa raundi za awali, akaenda Confederation kule kaonesha anaweza kucheza home and away. Kwa cha kushauri tu kwamba kwa Simba mimi siangalii maandalizi yao, naangalia walichokifanya katika miaka ya nyuma yote kwamba wanaweza kufanya hicho kitu. Kwa kikubwa tu kwamba kwenda kule ugenini kutokuruhusu kufunga magoli mengi. Yaani ndio tatizo kubwa tu ambalo Na hivi karibuni tatizo kama lilikwisha kwa Simba kwamba waliweza kwenda ugenini na wasifunge magoli mengi. Walikwenda na Al Ahly walifungwa moja tu, walikwenda kule wapi na Berkane walifungwa goli mbili tu, walikwenda wapi South Africa walifungwa goli moja. Ila tu mechi pekee ilikuwa na Kaizer Chiefs walifungwa goli 4 na waliona mlima wake ulivyokuwa mrefu mpaka kuja kusawazisha na kwenda nusu finali ile. Kuna maana kwamba wasiruhusu mlima ukawa mrefu. Unajua aliyekutangulia akatangulia tu. Kwa watakiwa waende kule, waende katika akili ambayo ya kuzuia, hata kama anafungwa basi wafunge magoli machache ili wao wakija hapa waweke mlima mrefu. Mlima uwe mwepesi kuvuka. Tofauti na Yanga wanatakiwa ni hapa sasa aweke mlima mrefu. Yanga anatakiwa hapa apate ushindi ambao ni mnono, ushindi ambao anatoka hapa kwenda Sudan anakwenda ku relax, sio tena kucheza kwa pressure. Shamba mzuri. Yeah.
Sawa. Jana moja story kubwa ni kuhusiana na Dejan kuondoka. Kipindi cha mashabiki wengi wa Simba, mlete mzungu, mlete mzungu. Ameamua kuondoka. Tumeona barua kutoka kwa CEO kwamba Dejan alivunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii, lakini hakupeleka barua kwa uongozi.
Makubaliano.
Katika hapa unahisi kuna kitu gani kwenye uongozi wa Simba na katika baadhi ya wachezaji?
Mara nyingi mikataba ni makubaliano ya watu wawili, na katika mikataba ya kimpira, sio mpira, jambo lote lile, lazima kuna mambo mnakuwa mnakubaliana. Moja hapo unakuwa kuna makazi, moja hapo kunakuwa kuna saa nyingine ukaepo usafiri, saa nyingine kuna sehemu ukaepo mpaka muda wa kucheza pia. Na hiyo vitu zingine unaweza kuwa unavihitaji mchezaji wewe, bwana mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Viongozi nao wakakwambia tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Hiki utapata, lakini ukituonyesha kitu fulani. Shafa mzuri. Sasa ikaenda katika mkataba wenu kukawa labda kuna sintofahamu yoyote, yani sintofahamu yoyote labda imetokea mmoja wapo kati ya mmoja wapo, mfano klabu ikaona bwana, sisi hatujiridhishwi na kiwango chako, tunaona kwamba tusitishe tu mkataba. Basi kwa sababu kuna kipengele ambacho mlikubaliana, hata ile gharama inakuwa ni ndogo ya malipo kwa yule mtu. Shamba mzuri. Lakini pia ikatokea mchezaji naye akaona kwamba kuna mambo hayaendi sawa kwa upande wake, kwa naye ana haki pia, kwa sababu jamani, mimi shamba mzuri, naona bwana niishie hapa. Sasa nategemea wakati huo kuna mawili, inawezekana ikawa klabu nao imekubali kuachana naye, lakini lazima utumie akili moja wapo. Akili gani? Ukiaccept sengine vile yeye akiwahi kukupeleka kwenye nani, kwenye mahakama zile za nini za CAF, sio CAF nini huko FIFA huko. Lazima kuna malipo inabidi umlipe yule ambayo yapo kwenye mkataba. Sasa ili kuepuka yale, lazima uoneshe bado wewe una umhitaji. Kwa hiyo umhitaji, kwa hiyo hata mkikaa katika meza, hata kienda kule, ushaba mzuri, bado kuna vitu vitambana, hadi vitakufavor. Ushaba mzuri. Kwa hiyo huwezi tu kurupuka from there ukasema tu sababu wewe ushangaa vizuri yule mtu katoka kambini pale custom, wewe umeenda Zanzibar. Huwezi kupanda boti pasipokuwa na kitambulisho vizuri, Huwezi kupanda boti, lazima uwe na connection ya mtu kwanza. Kule unapotoka kule umpigie simu, bwana nakuja hapo, jina langu hilo, nataka tiketi, ukate kila kitu, si ndio? Unatoka mpaka kambini, watu wanakuona, chukua mabegi yako mpaka unarudi nyumbani, watu wanakuona. Bi maana lazima kuna akili ambayo ya tatu lazima uifikirie kwamba lazima watu watumie akili, yani busara ambayo huenda nao wako na haya bwana mzigo tu. Sio bwana, Kuna mambo kidogo yametokea ambayo yeye anajua tukifanya haya lazima atawaka huyo mtu. Kwa kishawaka tu sisi hapa hapa, lakini katika njia ambayo nzuri isije kaikost team. Kwa sababu ukisema uvunje, ukisema tumevunja mkataba, bi maana unataka malipo yake yote yale umkusanyie umpe mzigo. Sio mzuri. Lakini kama vile vijita Kenya yeye pale na klabu ikionyesha msimamo wake, yeye aking'ang'ania, ina maana mshindi klabu hapo. Kwa kuna baadhi ya haki zake atazikosa kwa sababu kavunja yeye mkataba, sio klabu. Shamba mzuri. Klabu ikivunja mkataba na mchezaji, ina maana mchezaji anatakiwa yeye ndo alipwe, kwa sababu yeye ni mnataka, lakini ili msimlipe malipo yale ambayo naniliwe yale makubwa zaidi, inategemea katika vipengele vyenu yani vimembana wapi. Labda sangine kiwango akuonesha, nategemea hicho kiwango mmeambiwa kwa muda gani. Shamba mzuri. Kwa hiyo ukicheki kwa DJ hapa, hata kama kwa kiwango bado ana nafasi.
Ya yani ana room ya kujitetea kwa sababu muda bado, yani ana muda mwingi kwenye klabu ya Simba. Hata mechi zake zile alizocheza nafikiri alizoanza ni mbili tu dhidi ya Al Hilal ya kirafiki ndio kama dakika 90 na hii ya juzi na nani
Na nani Malindi.
hii alianza Ulinge na Malindi alianza na shamba mzuri nyingi ameingia.
Malindi alianza.
Kwa hiyo bado ana room pia ya kusema kwa kuhusu performance yake, ana nafasi pia kujitetea pia. Kwa hiyo lazima utafute timing ya kumua Kobe, la sivyo unaweza kukutana na mbaya ikaiharibu timu. Kwa lazima watumie lugha ile bwana, au akufanya utaratibu hivi na hivi, baadaye utashangaa tu tumekubaliana hivi na hivi pande zote mbili, asante na kwaheri.
Wanasema moja sababu kubwa alifukuzwa kwenye nyumba anaokaa.
Ulisikia wapi?
Za ndani hizo. Tupe za ndani. Kafukuzwa nyumba anaokaa, alirudi kakuta vitu vyote viko nje.
Ulisikia wapi?
Si ndo za ndani hizo?
Aliwala. Ilitokea sintofahamu fulani hivi. Yaani, mimi ni kuna mtu yupo pale aliniambia kwamba siku alitoka zake safari, kwa kurudi akakutana na hiyo sintofahamu ya kuzuiliwa kuingia ndani ya apartment ambazo ziko inaitwa Sea Breeze apartment, inaitwa Sea Breeze nini hizi apartment hizi. Akazuiliwa na mabegi pia akatolewa kwa kutokana yupo swahibaki moja naye si ndugu yake naye mzungu naye wamerumbana watu mbalimbali, kafika pindi kubwaga machozi. Kwa inawezekana ikawa ni moja ya visababu ambavyo vimemfanya hata mwenyewe aone kwamba haelewi maisha ya Kitanzania. Kwa sababu na kingine pia umeona, nafikiri unajua mtu ushakuwa na madhila huku ndani ya nyumbani kwako, mkutana na majanga haya, afu unakwenda kule klabuni haupati ushirikiano. Mfano kama vile juzi umeona na Okra wanalumbana, yani kwamba upate, yani una rafiki shafa nzuri, lazima uwe mpweke, unakati lazima uchukiwe sehemu. Na mtu sehemu ile hapa lazima apate rafiki. Sasa ukija huku unaona tena kuzuia mabegi kupeleka nje, afu mchezaji unajua mimi striker, afu unaona mimi nimeenda nchi nyingi kwenye mpira, basi kufanywa hivi, kwa nini iwe hivi? Mimi bwana bora iwe basi. Shamba mzuri. Kwa hiyo inawezekana hivyo vitu, sababu kuna vitu vingi ambavyo anaviona nje ya uwanja vimfevi. Shamba mzuri. Kwa hiyo ina maana hata kivipeleka pia katika hata kama kipeleka kesi na kiviorodhesha vizuri hivyo vitu, ana nafasi pia ya kuonekana kwamba ana yuko sahihi kuvunja mkataba.
Hapa tumepata somo gani kwa viongozi na wachezaji wetu ama wachezaji wa kigeni kuhusiana na kuwapa sehemu ya kukaa? Tunaona kesi hizi ziko nyingi, mtu